Jina la Bwana Yesu litukuzwe na lisifiwe milele. E shujaa wa Bwana Yesu Kristo, ubarikiwe sana na ongera sana kwa siku hii njema nzuri ambayo tunaendea mwishoni mwa kumaliza wiki nzuri ambayo Mungu Baba ametujalia. Ninakualika na kukaribisha katika jina la Yesu Kristo katika muda mzuri wa ibada ambayo itakuwa na maombi, na Mungu akatuongoze sasa kwa Roho wake. Tuanze katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuombe. Bwana Yesu, asante. Roho Mtakatifu, asante. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, utuchungaye, utulindaye, utupendaye, ninaomba mapenzi yako tena yatimizwe. Endelea kumwongoza na kumsikizisha msikilizaji na mtazamaji apate kujua, apate kuelewa, na familia ikaponywe, maisha yake yakaponywe, na nguvu zako zikatawale. Bariki, bariki yote, tawala ibada ya huduma hii iwe katika nguvu zako na katika Roho Mtakatifu, Mungu wa Utatu uliye Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina, amen. Karibu tupate kumtukuza Mungu, kumsifu Mungu, kumwimbia. Anapendezwa na hilo. Yesu aliniita njoo, kwake iko raha, kwake yako maji, kwake uko uzima, kwake uko ulinzi. Sikiliza wimbo huo pamoja nasi, twende tukaimbe pamoja kwa furaha na amani. Ruhusu kuimba kwa furaha na amani. Oh, Yesu wangu. Oh, Yesu, Yesu alini anjora kikuu kwangu, kichwa chako kilaze kifuani mwangu. Nilikwenda kwake mara sana nilichoka, nikapata kwake raha na furaha tena. Imba tu kwa uhuru katika roho na utulivu katika jina la Yesu. Mbele zake tunapata kushinda. Majibu yetu yapo, ushindi wetu upo kwa jina la Yesu. Ah, Yesu aliniita njoo kwangu, kuna maji, maji ya uzima bure, unywe uwe hai. Nilikwenda kwake mara na maji nikanywa, naishi kwake kiu kamwe sina tena, naishi kwake kiu kamwe sina tena. Yesu aliniita njoo duniani giza, ukitazama nuru za kung'arishia. Nilikwenda kwake mara yeye jua langu, ni kila wakati mwangu safarini mwangu, ni kila wakati mwanga safarini mwetu, ni kila wakati mwanga safarini mwetu. Haleluya, ni kila Kwa wema wako na kwa fadhili zako, na jina lako litukuzwe. Mwangaza wako ukatuangazie na uzima wako na neema yako Yesu ikaendelee kuwa pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Barikiwa mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu mtakatifu katika Bwana Yesu, uliye shujaa katika jina la Yesu. Tunaendelea sasa kulitukuza jina lake tena na kulitukuza katika eneo la neno lake lenye uzima. Tumeendelea kujifunza mengi katika wiki hii. Tunamshukuru Mungu, tutaendelea kujifunza kama anavyotujalia. Na pole ambayo unasikia uchovu wa mwili, uchovu wa rohoni, uchovu wa kuomba, uchovu wote, nguvu ya Roho Mtakatifu ikusaidie utoke kwenye huo uchovu, na Bwana akusaidie upate kupumzika katika utulivu na kusikiliza neno lake na kuendelea kutafakari ukuu wa Bwana Yesu na upendo wake upitao upendo wote. Haleluya! Uchovu katika safari, lakini Yesu anatutazama ili apate kushibisha roho zetu, kutuliza maisha yetu yawe katika utulivu. Karibu, ni Jumamosi nzuri kabisa ambayo Bwana Mungu ametupa, tunamshukuru. Na nikutangazie, ni vema nikutangazie pia kwamba nikukaribishe sana siku ya kesho tutakuwa na ibada nzuri kabisa ya kusifu na kuabudu hapa hapa Mbweni Mwisho, Mbweni Maputo, hapa Mbweni Maputo. Karibu sana kwa ajili ya ibada nzuri ya kusifu na kuabudu kuanzia saa 9 kamili, saa 9:30 tutaendelea hapo kumtukuza Bwana katika ibada hiyo ya siku ya kesho, kesho Jumapili. Karibu mno, karibisha na mwingine kwa ajili ya ibada hiyo ya kumsifu Mungu. Kila Ijumaa tunakuwa na maombi na maombezi saa 11:30 na kuendelea kila Ijumaa. Karibu katika huduma hizo, karibu pia kwa ajili ya huduma zingine tutakazokuwa nazo kule vijijini tutakapokuwa tunakwenda mwezi wa 8. Karibu sana na utukufu wa Bwana kuangazie. Ni hapa Mbweni, jirani kabisa na kwa Halima Mdee Mbunge, Halima Mdee Mbunge. Pembeni kuna shule inaitwa Bright Brain Academy. Hapo ndipo tunapofanyia huduma hii. Karibu hapo, tuendelee. Neema ya Kristo ituongoze sasa tunapoendelea na ujumbe wa neno lake. Na katika asubuhi nitasoma neno la Mungu katika waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 mstari wa 25. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 25, neno la Mungu linasema: kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Amina. Kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu. Amina, amina. Yesu Kristo ni mchungaji tena ni muangalizi. Yesu Kristo ni mchungaji na muangalizi. Naomba uende nami, ushirikiane nami, kwa sababu katika maombi tutaiombea familia, tutaombea watoto wetu, tumwombe Yesu akaendelee kuitazama familia yetu, watoto wetu, vijana, akatutazame, akatulinde, akawalinde, akawe mwangalizi, akawe yeye mchungaji, akawe mwangalizi, akawe yeye mchungaji. Neno la Mungu linatufundisha kwamba kwa maana mlikuwa mnapotea au mmepotea, lakini sasa mmemrudia. Kwa wako waliokuwa wakipotea, tulikuwa tumepotea au tumepotezwa, lakini sasa kwa neema ya Mungu katika Yesu Kristo, anasema hiyo njia ya kupoteza hakutuacha wala hatuachi tukapotea. Alituvuta kwa neema yake, kwa kamba zake za upendo, ili turudi, ili tukae kwake aliye mwangalizi na mchungaji. Familia yako inamhitaji mchungaji na mwangalizi. Mchungaji wa pekee wa kweli ambaye anapaswa haswa, sisemi wengine hawafai, lakini mchungaji wa kutegemewa, wa kuaminiwa na kutazamiwa hasa kabisa ni Yesu Kristo. Ndiye mchungaji na mwangalizi ambaye anaweza kuziangalia vema roho zetu, familia zetu, miili yetu na maisha yetu yote kwa ujumla.
Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yesu ni mchungaji na mwangalizi. Kama unaandika andika tu, Yesu ni mchungaji, tena mchungaji mkuu na mwangalizi mkuu wa roho zetu, maisha yetu. Biblia ndivyo inavyosema, kwa maana mlikuwa mnapotea kama kondoo, lakini sasa mmemrudia mchungaji na mwangalizi wa roho zenu, wa roho zetu, wa roho zetu. Yeye ni mchungaji, yeye ni mwangalizi. Familia zetu, majumba yetu, malango yetu, taifa la Tanzania, dunia, familia, mtu mmoja mmoja na watu elfu elfu, tunamhitaji muangalizi, tunamhitaji mchungaji atakayetuchunga, atakayetuangalia roho zetu, atakayetuchunga vema katika maisha yetu. Nisikilize, wako wanafamilia ambao wana daktari wao maalum, wana daktari ambaye huwa wamemweka ni maalum kwa ajili ya familia, anawatembelea mara kwa mara kuangalia afya zao, kuchunguza afya zao, kuchunguza mwenendo au hatua ya hali zao za kimwili, za kiafya. Ni jambo jema, ni jambo jema, na wametumia gharama kubwa pengine kwa ajili ya kumpata mwangalizi wa afya zao, mwangalizi wa hali zao za maisha. Lakini hapa kuna jambo la zaidi na la kubwa zaidi na imara zaidi lililo lenye msingi bora. Msingi bora ni huu. Kwanza, namba moja, mwangalizi mzuri wa familia yako, maisha yako, biashara yako, ndoa yako, watoto wako, kila kitu cha maisha yako, mwangalizi bora na wa pekee anayefaa na anayetakiwa ni Yesu Kristo Bwana, au mwangalizi na mchungaji wa familia yako, mwangalizi wa safari yako, ili usichoke safarini. Tunahitaji mwangalizi na mchungaji, ili kwa sababu yuko simba angurumaye anataka kuwameza watoto wetu, anataka kukumeza wewe, anataka kuimeza ndoa yako, anataka kuimeza biashara yako, anataka kumeza mafanikio yako, anataka kumeza kila kitu chako, anataka kuparua au kurarua au kuharibu maisha ya watakatifu. Anahitaji kuharibu fedha zako na mali zako, akili yako na fikra zako, fahamu zako na macho yako. Yuko simba angurumaye, anahitaji kurarua akumalize, anahitaji kutumaliza. Yuko simba ameunguruma, ananguruma, anawafuatilia watoto wetu, anawafuatilia mpaka shuleni, anawafuatilia mpaka kanisani, anawafuatilia mpaka barabarani, anawafuatilia kwenye magari, anawafuatilia yuko. Lakini leo hii katika jina la Yesu tunakwenda kumwomba Bwana Yesu akawe mwangalizi wa watoto wetu, akawe mchungaji wa watoto wetu, akatuchunge na sisi pia. Tunahitaji kuchungwa, tunahitaji kuangaliwa, tunahitaji kulindwa, kwa sababu barabara au njia yetu yuko adui ananyemelea, ananyemelea. Tunahitaji mwangalizi, tunahitaji mchungaji ili aweze kutulinda. Oh, kwa hiyo wengine wameweka daktari wao, daktari wa pekee ambaye anatakiwa kwanza kukabidhiwa familia, kukabidhiwa miili yetu, kukabidhiwa roho zetu, kukabidhiwa nafsi zetu, kukabidhiwa kila kitu cha maisha yetu. Yuko mmoja ambaye tunatakiwa tumkabidhi, awe mwangalizi na mchungaji, awe daktari, awe yeye mwenye kutuchunga, mwenye kutuongoza, Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huyu pekee ndiye ambaye tunatakiwa kumwangalia, kumtegemea na kumkaribisha na kumwomba awe yeye daktari kwanza, ndipo tutafuata na wale wengine. Nao wengine sijasema tusiwatumie, tuwatumie na madaktari. Oh, nao wanafanya kazi nzuri kabisa madaktari wetu. Mungu awatunze, awalinde. Lakini namba moja, daktari wa kwanza Yesu ndiye tumkabidhi familia, tumkabidhi maisha, tumkabidhi kila kitu tulicho nacho, mifugo, fedha, mali, miradi, akaunti za benki, mashamba, kila eneo, kila mahali. Kabidhi, muombe awe mwangalizi, awe na mchungaji, ili mharibifu asiingize ya kwake. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu apate kutuchunga, apate kutuongoza, apate kutulinda, aziangalie nafsi zetu, mwangalizi wa nafsi, roho. Roho Zinahitaji uangalizi. Roho zetu, roho za watoto wetu zinahitaji uangalizi, zinahitaji kuchungwa, zinahitaji kutibiwa. Vijana wanahitaji uangalizi wa roho zao. Roho zao zimetiwa, wengine wametiwa giza, wametiwa tamaa za dunia, wamekamatwa na dunia, wameshawishika na vitu vya ulimwengu. Wanahitaji uangalizi. Uangalizi wa Yesu unahitajika, uangalizi wa Yesu. Yesu atusaidie. Haleluya, mpendwa mtu wa Mungu. Mwangalizi wa roho na mwili, mwangalizi wa familia, mwangalizi na mchungaji wa watoto wetu akawe Yesu. Ikiwa ulipotea au unatarajia kupotea, basi nikwambie yuko ambaye amesimama ili akulinde, ili akuangalie, ili akuchunge, ili akutetee, ili akuponye. Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini pia nisome waraka wa huo wa kwanza wa Petro sura ile ya 5 mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Petro pia naenda mbele, sura ya 5, sura ya 5 mstari wa 4. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya urithi ile isiyokauka. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa mtaipokea taji ya utukufu ile isiyokauka. Taji isiyokauka, taji isiyonyauka, ambayo iko hai, iko na heshima na kibali na nguvu. Kwa hiyo Yesu Kristo ni mchungaji mkuu, mchungaji mkuu wa kondoo, ambaye yeye anatuchunga, ambaye yeye atatupatia taji ya ushindi. Vumilia, una uchovu mwingi, una mahangaiko mengi, una masikitiko mengi, una mahitaji mbalimbali. Kwa Yesu tunapata kulishwa, tunapata kuhudumiwa. Yeye ni mwangalizi, yeye ni mchungaji mkuu, yeye ndiye mchungaji mkuu kuliko wachungaji wote. Kwa hiyo mchungaji mmoja mkuu aliye juu ya wote ni Yesu Kristo, ambaye yeye anaweza akakuchunga, ambaye yeye anaweza akakuangalia inavyostahili, akakuhudumia inavyostahili, na kwa viwango vinavyostahili, na kwa viwango vinavyotakiwa. Na hivyo anasema atatupatia taji. Taji wakati tunapotembea katika njia, katika safari, tunapoendelea na maisha haya, tunapoendelea katika kumtafuta Mungu, katika kumtumikia Yesu, katika kutafuta fedha, katika kutafuta mali, kutafuta mambo mbalimbali ya maisha haya, tunahitaji kuwa na mwangalizi. Na safari inakuwa ngumu wakati mwingine, lakini mbele tumeandaliwa taji isiyonyauka. Wanadamu wanaweza kukupa taji itakayonyauka, wanadamu wanaweza kukupa taji itakayoharibika, wanadamu wanaweza kukupa taji wakakunyang'anya hiyo taji. Yesu akishatupatia, anatupatia taji ya kukaa milele itakayotusaidia, na yeye mwenyewe akitulinda tusije tukapotea au tukapotezwa tukatoka zizini. Yeye anatuchunga, anatulinda. Yesu ana mpango mzuri kama maisha yako. Oh, tunamhitaji Yesu kwenye familia, tunamhitaji Yesu kwenye maboma yetu, tunamhitaji Yesu kwenye utumishi wetu, tunamhitaji Yesu kwenye kanisa, tunamhitaji Yesu Tanzania. Tanzania inamhitaji Yesu, dunia inamhitaji Yesu. Yesu ni mchungaji mkuu na mwangalizi anayeweza kuangalia roho zetu, anaweza kuangalia watoto wetu ili wasilishwe vitu vya adui, ili wasinyweshwe vitu vya uovu vikawalewesha fikra na fahamu. Tunamhitaji Yesu akawashibishe. Yeye anacho chakula cha uzima, yeye anayo maji yaliyo hai, akawashibishe. Tunakwenda kuingia kuomba muda si mrefu. Nisome Ibrania sura ya 13 pia. Ibrania sura ya 13 na mstari ule wa 20 hadi 21. Yeremia sura ya 13, Waebrania sura ya 13, samahani. Ebrania 13 mstari wa 20 na wa 21. Biblia inasema basi Mungu wa amani, Mungu wa amani aliyemleta tena kutoka kwa wafu mchungaji mkuu wa kondoo kwa damu ya agano la milele, yeye Bwana wetu Yesu, awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kuyafanya mapenzi yake, naye akifanya ndani yetu lipendezalo mbele zake kwa Yesu Kristo, utukufu na yeye milele na milele. Sema amina pamoja nami. Yeye Yesu aliye mchungaji mkuu wa kondoo, Mungu amemleta, Mungu wa amani amemleta tupate amani, tuishi kwenye familia tukiwa na amani ya Bwana Yesu Kristo. Yesu anasema amani atupayo sisi Sio kama ile ya ulimwengu, ni amani tofauti na ile ya dunia. Ni amani ambayo haiishi, hainyauki, haipungui, haiharibiki. Ni amani ambayo hatuwezi kupokonywa. Ni amani ambayo ina nguvu, itatupa uwezo na nguvu na kuishi inavyostahili. Lakini anasema awafanye ninyi kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, mpate kufanywa kuyafanya mapenzi yake. Awafanye ninyi kuwa wakamilifu. Huyu mchungaji Yesu Kristo akafanye maisha yako kuwa mtu mkamilifu, akafanye na ukamilifu katika familia yako, katika maisha yako, akafanye, akatende, pakawe na ukamilifu. Huyo mchungaji mkuu Yesu Kristo akafanye jambo litakalotengeneza familia yako, litakalokuwa ulinzi wa kutosha kwenye familia yako, akalifanye. Mungu aliyemleta tena awe mchungaji mkuu, basi sasa akawachunge watoto wako, akawachunge vijana, akakuchunge na wewe, akatuchunge sote, akatupe na amani yake, akatufanye kuwa wakamilifu katika kila tendo jema, na tukayafanya mapenzi yake na kuyajua mapenzi yake ndani yetu, ili tufanye linalopendeza mbele zake kwa Yesu Kristo, akawe na kurudishiwa utukufu na sifa yeye Bwana. Yesu ndiye anayeweza kutufanya tuwe wakamilifu. Yesu ndiye anaweza kukufanya uwe mkamilifu, mkamilifu katika mambo yote, mkamilifu katika kila eneo. Tunaingia kwenye maombi, na ukiweza kuwakusanya familia yako hapo ulipo, wewe baba, ukiweza kuwaita mkakaa pamoja ili tuingie kwenye maombi sasa. Ama ni wewe mama, unaweza ukaita watoto wako na wote walioko hapo, unaweza kuwaambia tu kwa dakika chache kwamba waache kufanya hicho wanachofanya, kwa sababu hiki ni cha muhimu pia, tena cha muhimu sana sana, kwa sababu hiki kinamhusu Yesu, kinaleta utukufu wa Bwana, kina kusudi la Bwana. Unaweza sasa ukawa tayari hapo ulipo ukakaa kwa utulivu ili tuingie kwenye maombi haya. Tunamwomba Yesu hawatazame watoto wetu waliko huko waliko, wanapopita barabarani, wanapoenda kanisani, wanapoenda shuleni, wanapoenda sokoni, kila mahali walipo, Yesu akawe mwangalizi wao, Yesu akawe mchungaji wao, Yesu akawe mchungaji wa kwako wewe baba, wewe mama. Yesu akawe mwangalizi wako pia, akaangalie kila kitu, akapite kwenye banda la mifugo kwa uweza wake, nguvu zake zikapite na kuweka salama, mkono wake ukaweke salama mifugo yako, mkono wake ukaweke salama akili zako, fikra zako, mwili wako, au akakupe salama. Mwangalizi wa roho, mwangalizi huyu akafanye sasa tunapoingia kwenye maombi. Amin, amin, amin. Utatumia maombi haya si tu sasa, hata yakawe endelevu, endelevu, endelevu. Utaendelea kusikiliza na kusikiliza, alafu na kuomba kwa utukufu wa Mungu Baba. Yesu ni mwangalizi, Yesu ni mchungaji mkuu. Tunamuomba sasa akafanye. Tuende pamoja nami, alafu tuingie kwenye maombi. Unaweza ukafuatisha au unaweza ukasikiliza au ukaingia pamoja nami. Twende, kwa sababu yuko adui ambaye amekusudia kurarua, ambaye ameshaweka mitego. Tunaitegua mitego yake na kuziharibu kazi zake na mbinu zake zote, ili sisi tukawe salama. Utukuzwe Yehova, wewe ni mkuu sana. Baba, naomba kalithibitishe neno lako. Mungu, naomba kalithibitishe neno lako, kalifikirize neno lako e Bwana, maana umenena mwenyewe Mfalme, sawa sawa na mapenzi yako. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu, neno hili likapate kutimiza mapenzi yako. Wewe uliye mwangalizi, wewe uliye mwangalizi na mchungaji mkuu Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 25, lakini waraka wa kwanza pia wa Petro sura ya 5 mstari ule wa 4, Ibrania 13:20 hadi 21. Liangalie sasa upate kulitimiza, upate kutenda jambo kwenye familia zetu, upate kutenda jambo juu ya Tanzania, upate kutenda jambo juu ya hii ndoa, upate kutenda jambo juu ya malango yetu na kazi na miradi na vitu vyote, roho zetu na nafsi zetu. Baba, tunakushukuru kwa neema yako. Ninaomba na rehema juu ya hii familia, juu ya hii ndoa ambayo imekuwa na mikwaruzano na maneno mabaya Na mawazo mabaya. Irehemu, itakase e Bwana, irehemu na kuitakasa kwa damu yako Yesu. Wewe ni mwangalizi wa roho zetu Yesu, wewe ndio mchungaji mkuu, mchungaji unayetuchunga. Ninaomba ukawaangalie, ninaomba ukawachunge, ninaomba ukawaponye, ninaomba ukawarehemu, ninaomba ukawasamehe, ninaomba ukatusamehe, ninaomba ukaturehemu. Iponye hii familia e Bwana, itakase hii familia e Bwana, iangalie kwa jicho la huruma sasa e Yesu, huyu baba na huyu mama, huyu mama na huyu watoto na hao watoto, huyu baba na hao watoto e Bwana Yesu, huyu kaka ambaye anasikiliza saa hii Bwana, lakini na wale wengine hata ambao wasikilizi wote Tanzania yote, nje ya Tanzania, katikati ya taifa, katika mataifa, katika familia zetu. Mungu wangu, Baba yangu, nakusihi kwa neema yako, uwatazame watoto wako sasa, uwatazame watoto wetu sasa, utazame vijana, ututazame vijana wa Tanzania, ututazame e Bwana kwa huruma, watazame na wazee wa Tanzania, uwape neema e Bwana. Wako wazee wanatamka laana juu ya watoto wao kwa sababu ya kukasirishwa. Ninaomba Mungu Baba Mwokozi Yesu kawachunge roho zao, ukashibishwe nao, ukawashibishe na neno lako, ili wasitamke maneno mabaya, wakatamke neno lako juu ya watoto, juu ya wajukuu, wakatamke maneno ya uzima, maneno yenye neema juu ya familia zao, wasitamke maneno mabaya juu ya watoto wao, juu ya wajukuu zao, juu ya wake zao, juu ya waume zao, juu ya jamaa zao, juu ya familia zao. Wasitamke mabaya juu ya jirani zao. Ninaomba Yesu ukachunge nafsi zao, ukaziponye nafsi zao na matamko mabaya katika jina la Yesu. Baba, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba na fadhili zako na nguvu zako, ili Baba tukaendelee kuwa salama. Safari yetu tunayoienda ya kukutumikia, safari tuliyo nayo Bwana ndiwe mchungaji, Bwana ndiwe mwangalizi wa safari yetu, safari ya kwenda vijiji kwa vijiji kuhubiri, safari ya kwenda kila eneo, kila mahali katika miji na mikoa na mataifa mbalimbali kuhubiri, safari yetu ya utumishi Bwana, safari ya ndoa, safari ya kifamilia, safari za watoto wetu e Bwana, ninaomba neema yako, ukawewe mwangalizi, ukawewe mchungaji, ukatuchunge e Bwana, ukawachunge e Bwana, ukawalinde e Bwana. Yuko simba ngurumaye ambaye neno lako linatuambia yuko simba ngurumaye ambaye anatafuta kumeza, anatafuta kurarua. Yesu, asante kwa sababu wewe ni simba wa kabila la Yuda ambaye uweza wako unamtisha na kumuondoa huyo simba ngurumaye. Yesu ndiye simba wa kabila la Yuda, ninakushukuru kwa sababu kwa ngurumo yako vitatikiswa na kumezwa vitu vyote vya ibilisi, vya wachawi na mapepo na maroho ya giza ambayo yanafuatilia wanandoa, yanafuatilia watumishi wa Mungu, yanafuatilia wateule wako, yanawafuatilia watoto wetu shuleni, sokoni, nyumbani, kanisani, kila mahali wanafuatiliwa, wawekewe mitego ili wamezwe. Nami naomba damu yako Yesu ikanene mema kwa watoto wetu, na maroho ya makafara yaliyoandaliwa katika jina la Yesu inapangwa mipango mibaya ya kutoa watoto makafara popote kwenye familia, popote pale duniani, popote pale Tanzania, kila mkoa, kila kijiji. Ninaomba uangalizi wako juu ya watoto wa Tanzania, vijana wa Tanzania, wanandoa, watumishi. Baba, tunaomba uangalizi wako Yesu, tunaomba uchungaji wako Yesu, uchungaji wako juu ya watoto wetu, uchungaji wako juu ya watoto wetu, uchungaji wako Bwana juu ya familia zetu, uchungaji Bwana na uangalizi wako juu ya safari tulizo nazo, juu ya maisha tunayotembea, tunayoishi. Maisha ya watoto wetu ni safari ndefu, inahitaji ulinzi wako. Kuna watoto wamechoka Bwana kwa sababu ya matendo mabaya waliofanyiwa, kwa sababu ya ukatili waliofanyiwa. Safari yao imekuwa ngumu, wamechoka, watoto wamechoka, wengine wamekata tamaa, wengine wameingia kwenye dhambi, uovu na matendo mabaya kwa sababu ya mambo waliokutana nayo. Wengine wamewekewa mitego ya kuuawa, watolewe makafara. Yeye aliyesimama na kujiandaa kutoa watoto makafara kwa njia yoyote, kwa namna yoyote, kwa jina la Yesu ninapiga upofu macho yake, ninapiga upofu wa akili zake, na zipigwe ganzi ya akili zake, asiweze tena kujua ni mtoto yupi amtoe. Apapase papase hao walioandaliwa kuchukua watoto shuleni au kuwategea barabarani na kuwakamata kuwafanya makafara machinjo yao, kwa jina la Yesu ninakatilia mbali mipango yao, ninaipiga mipango yao, hiyo mitego. Yote naivunja, yote naivunja kwa jina la Yesu. Mitego mibaya juu ya watoto wetu, juu ya vijana, juu ya familia zetu, kwa jina la Yesu ninaivunja yote, naiharibu, naiharibu.
Haribu mpendwa, omba, haribu, haribu mitego walioweka, mitego waliotegewa watoto kwa njia yoyote, makafara, maagano mabaya ya kichawi ya kipepo, watu wanaotafuta vyeo, wanaotafuta kazi kwa kusudi baya, kwa kutaka kumwaga damu za watu, kwa jina la Yesu Kristo hawatafanikiwa huo mpango, hawatafanikiwa huo mpango. Wapigwe upofu na ganzi na uziwi, wasielewe, wasione wala kusikia. Kwa jina la Yesu, juu ya jambo hilo tunawapiga upofu, tunawapoteza njia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Wasijue njia ya kuwapata watoto wetu, wasijue njia ya kupata hata watoto wao wenyewe, wao ambao wamekusudia kutoa watoto wao wenyewe, kwa jina la Yesu wakose hiyo nafasi. Bwana, dirisha, funua wazi huo mpango mbaya, usiendelee tena wala usisimame tena, katika jina la Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo, katika jina lako Yesu Kristo. Baba, tunaomba neema yako Baba, tunaomba uangalizi wako kwa watoto wetu shuleni, nyumbani, kanisani, safarini, walalapo na waamkapo. Jehova, tunaomba ukawatazame wewe Bwana, ukawaepushe na maroho ya ushoga na ulawiti na usagaji, ukawaepushe e Bwana na mitego mibaya ambayo shetani ameitega, inaitegua yote yote yote, kwa jina lako Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninavunja vunja agenda zote na mipango na vikao vya siri walivyokaa, na viharibike hivyo vikao vyote, wasiweze kukusudia wala kupanga wala kufanikiwa mpango mbaya walionao juu ya watoto wetu, juu ya familia zetu, juu ya utumishi, juu ya mipango tulionayo mema kwa kazi yako Bwana. Waliokusudia kuharibu hawatafanikiwa, waliokusudia kuharibu hawataweza, waliokusudia kuangamiza wasiweze, wasifanikiwe, waliopanga mipango iliyo kinyume na kusudi lako Baba, tunaikanyaga kanyaga kabisa, tunaibomoa bomoa kabisa, tunaipasua hiyo kazi yao kwa jina la Yesu, naikatilia mbali kwa jina la Yesu. Mungu wa rehema na neema, tunaomba ukaweke uangalizi wako, tunaomba ukaweke nguvu zako, tunaomba ukawafiche damuni mwako watoto wetu, familia zetu. Bwana ukawatunze, ukawaponye. Bwana ukawafiche damuni mwako, nguvuni mwako, nuru yako Kristo ikawaangazie, neema yako Bwana Yesu ikawe pamoja nao, ikawe pamoja nasi, ikawe pamoja na wazazi. Yesu Kristo aliye mchungaji mkuu wa kondoo, Yesu Kristo aliye mchungaji mkuu wa kwetu, Yesu Kristo aliye mwangalizi, Yesu Kristo aliye Bwana, Yesu Kristo wewe ni moto ulao. Naomba neema yako, naomba ulinzi wako, naomba fadhili zako, popote ilipotegeshwa mitego, popote walipokaa hao watesi waharibifu, ili kumeza, ili kukamata, navunja kabisa, naharibu kabisa, vichanganyikiwe, viharibike yote walivyo navyo, yote waliokusudia, kwa jina la Yesu nayapiga. Bwana Yesu, familia.